Mheshimiwa Idi Kassim Idi, mbunge wa Msalala.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua ya kwamba serikali yetu ilizuia kabisa usafirishaji wa makinikia nje ya nchi. Na kwa sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshuhudia makontena ya makinikia yakisafirishwa kupitia barabara ya Bulyanhulu Kahama na bandari yetu ya Dar es Salaam. Hivyo kupelekea taharuki kwa Watanzania na kwa wananchi wa jimbo la Msalala. Nini sasa kauli ya serikali juu ya jambo hili? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Idi, mbunge wa Msalala, kama ifuatavyo. Na mimi nimeona pia kwenye mitandao watu wakionyesha kwamba wanaona makontena makinikia yakisafirishwa kwenda nje. Nataka niwakumbushe Watanzania kwenye hili kwamba mwaka 2018, mwaka 2017 18 tulizuia usafirishaji wa makinikia kwenda nje ya nchi kwa sababu yalikuwa hajafuata utaratibu. Lakini pia kulikuwa na udanganyifu mkubwa. Na tulipozuia makontena zaidi ya 300 400 yalikuwa bandarini, yalikaa pale mpaka tulipoweka utaratibu. Na utaratibu uliowekwa na serikali, kwanza kuwatambua ni nani wanasafirisha makinikia kwenda nje na nani wametoa vibali hivyo kwenda nje, na tukazuia kabisa, tukaanza utaratibu mpya. Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5, alisimamia na kwa kuunda timu iliyofanya uhakiki wa sekta yote ya madini, ikiwemo na eneo hili la usafirishaji mchanga ambalo kwa kweli tulikuwa tunaibiwa kwa kiasi kikubwa. Ufumbuzi wa ile timu ni kuanzisha kampuni ya Watanzania kwa ushirikiano na makampuni ya nje yaliyoko hapa nchini. Na leo hii tunayo kampuni inaitwa Twiga Minerals, kitu kama hiki, Twiga Minerals, ambayo ni ya Watanzania kwa maana ya serikali, ambayo imeingia ubia na hawa wachimbaji wakubwa wa madini kwenye mgodi kama ule wa kwako Mheshimiwa mbunge wa Bulyanhulu, lakini wa pale Kahama mjini Buzwagi na kule Tarime North Mara. Migodi hii mitatu chini ya Barrick tumetengeneza kampuni ya pamoja. Kwa hiyo kwanza, wataalam baada ya kuchimba tunapitia kujua aina zote za madini. Mwanzo tuliambiwa madini iliyoko pale ni aina moja tu, dhahabu. Lakini kumbe kule ndani baada ya ukaguzi na uchunguzi wa wataalam tumegundua tuna aina 5 za madini. Kwa leo hii kupitia kampuni yetu ya serikali inauza madini aina zote 5, sio moja kama zamani. Lakini mbili, tukishapata ule udongo na ukaguzi huo na kugundua aina zote, tunayauza hapa hapa ndani ya nchi, sio nje ya nchi. Makontena yote yanayosafirishwa tayari yameshauzwa, serikali imeshapata fedha yake na fedha imeshahifadhiwa kwenye akaunti zetu. Kwa hiyo Watanzania hatupati hasara. Hatua inayofuata, mnunuzi anakuwa huru kuyapeleka anakotaka, na ndio hayo ambayo yanaonekana kutoka. Kwa hiyo Watanzania kuyaona makontena yakipita na hofu ya awali, nataka niwaondolee kwa makontena hayo yameshauzwa tayari na huyo ni mnunuzi. Kwa hiyo waondoe mashaka juu ya usafirishaji wa makontena hayo yenye makinikia, kwa sababu serikali iko makini sana. Inayo timu pale pale kwenye mgodi ya kuhakiki, lakini pia ya mauzo na kuhakikisha fedha inalipwa na hakuna kontena linatoka nchini bila kuuzwa. Lakini tumeweka timu pale bandarini kuhakikisha kwamba kila kontena makinikia linaloingia pale lina nyaraka zote baada ya kufanya mauzo huko huko kwenye mgodi. Kwa hiyo hakuna kontena linaibiwa. Kwa hiyo Watanzania muondoe mashaka, serikali iko makini, watu wetu waliowekea kwenye maeneo haya kuhakiki kuwepo kwa nyaraka zote ya kuuza makinikia hayo ziko makini, na kwa kweli tunaingiza fedha ya kutosha. Sina takwimu za kutosha, lakini tuna fedha ya kutosha kwa sasa. Mheshimiwa Waziri wa Madini alipokuwa anawasilisha bajeti yake hapa alitoa ufafanuzi na kuonyesha namna ambavyo kwenye madini tumepata fedha kiasi kikubwa sana. Asante sana Mheshimiwa Spika.